Ni huyu.
Wewe.
Ni huyu. Ni huyu. Ni huyu. Na amejipiga.
Acha tujue saa hii.
Najua mmetumwa na gavana nyinyi.
Ati gavana, gavana ni nani? Gavana ni nani?
Nilikuwa nadhani nitakuwa Ruto.
Eh? Nakuuliza gavana ni nani wewe? Na huyu anacheza na sisi.
Hatujui.
Anacheza na sisi. Hebu amsha huyu.
Kuna kisirani.
Amsha yeye. Amsha yeye. Amsha yeye. Hapa.
Haya.
Unatoa hapa kwa kichwa. Kwa kichwa hapa.
Iko sawa?
Mwagilia. Unatoa na utoi mata.
Sipiga simu.
Piga simu. Kaa chini kwanza, kaa chini. Kaa chini wewe.
Kaa chini.
Hebu mwagilia maji.
Piga simu.
Mwaga.
Piga simu.
Unapiga simu ama upigi?
Nani?
Mzee, mimi achana na mimi bwana.
We, wacha kunichezea hivyo unanichezea.
Achana na mimi mzee. Mzee achana na mimi, mimi nakuheshimu. Sawa? Nakuheshimu. Sitaki hao watu wako, hao wajinga wako mimi waanze kuniattack tena hapa.
Sasa kama unaniheshimu, kwa nini unaniletea hii upuzi?
Upuzi gani? Upuzi si ni uko nao mzee.
Upuzi wa kufanya hivyo?
Sio ndio uko nao upuzi.
Wacha kuniambia niko naye.
Mzee.
Kwa nini unani? Yaani huyu kijana husikii. Hata nikikwambia namna gani husikii.
Kama mzee,
Mimi nitakupiga.
achana wewe.
Wacha kuniambia. Wewe umenizoea sana.
Sasa unataka unanivurugia nini sasa hii?
Wewe kijana umenizoea.
Nimefanya nini?
Usinione vile niko mzee uone kaka mzee kakuchezea hapa.
Nani? Nani huyu? Ulikuwa una expect gavana leo? Eh? Ulikuwa una expect?
Niangalie namna.
Nini kimekuleta hapa?
Mimi nimekuja kujua bibi yangu iko hapa. Sijakuja hapa ili nikae hapa tuangaliane na wewe. Nimekuja ili nijue ako wapi.
Niko na swali nilikuuliza mzee.
Unaniuliza swali gani?
Bibi yako ni kiberiti niweke kwa mfuko.
Mimi nilikwambia wacha kucheza na mimi.
Mzee,
Na wewe husikii, naona unanichezea sana. Yaani unanizoea kijana.
mzee. Mzee, mimi nakuheshimu.
Na mimi sitaki mchezo.
Lakini kukuheshimu kwako si unifanye mwili wangu kuwe punching bag.
Kwa nini unanifanyia hivi?
Unatuma watu wako hapa wakuje kuni attack kwa nini?
Wanakuataki bure, si wewe unafanya mambo mabaya.
Kwa sababu unanitumia wezi. Kwa hivyo umekubali wewe ndio unatuma.
Mimi sijakutumia wezi. Nani? Mimi sijakubali hao watu kule umetoana nao sijui.
Mzee.
Lakini mimi nataka kujua ni mambo gani unaendelea kufanya.
Mzee, unajua wewe ni mzee mwenye uko na heshima sana, ni mzee uko na pesa yako, ni mzee uko na unafaa kuachwa.
Hata nikiwa na heshima, natakiwa kupatiwa heshima.
Mke wako mwenyewe.
Sasa ikiwa haunipatii heshima, tutasikilizana nawe namna gani? Kuchukua mke wangu ukampisha, hata saa hii haonekani, mpaka ninasumbuka, ninaenda kupiga ripoti polisi na sijamuona hata wakati huu. Utaniambia kule hako. Wacha kuninyamazia hapa. Najifanya namna gani?
Sasa niongee nikwambie nini?
Si uniambie, uniongereze.
Mzee.
Ukae ukininyamazia uanze kunionyesha.
Mimi hata time umenipigia simu ukiniambia, hata ukiniambia unakuja hapa, mimi sikuwa nataka ukuja hapa.
Yaani una madharau gani?
Juu unakuja kufanya nini?
Ulikuwa unataka niende wapi?
Eh?
Na wewe ndio umeficha bibi yangu. Ulikuwa unataka niende wapi? Mimi siwezi kuachana na wewe mpaka wakati ambaye utatoa bibi yangu. Mimi sifurahi.
Bibi yako ndo alikuacha, akaenda kukomboa nyumba yake.
Aliniacha akaenda wapi?
Sawa? Akaenda kukomboa nyumba yake kwenye alienda kukomboa.
Nani alimpatia hiyo mawaida?
Mimi nilikuwa hapo. Ai.
Wewe ndio umepatia mawaida. Alitoa mawaida hiyo wapi? Unajua wewe unaharibu nyumba nyingi sana wewe. Wewe ndio unapatia bibi ya watu mawaida. Waende wakajivishe, wakose kuheshimu waume zao.
Kitu gani?
Na hiyo ni kitu ambayo nimejua. Kwa hivyo mimi siwezi kufurahia.
Mimi ulisikia nikipatia bibi yako nini mawaidha ya kukuacha?
Mlikuwa mnafanya nini na yeye?
Umewaisikia? Wapi?
Mahali mlionekana hapa.
Mimi siku alikuja hapa, Alikuja kwa ilikuwa birthday channel yangu.
Mlionekana hapa usiku, mnaongea, mnatembea, hata kuna wakati mwingine mnaonekana mnaenda hivi, na hata wakati niliwakuta pamoja.
Sikia. Mzee, kama mashetani zako zimeanza kukukula.
Wacha kuniambia nina mashetani.
Mzee, mimi achana na mimi bwana.
We, wacha kunichezea hivyo unanichezea.
Achana na mimi mzee. Mzee achana na mimi, nakuheshimu, sawa? Nakuheshimu. Sitaki hao watu wako, hao wajinga wako mimi waanze kuniattack tena hapa.
Sasa kama unaniheshimu, kwa nini unaniletea hii upuzi?
Upuzi gani? Upuzi si ni uko nao mzee.
Upuzi wa kufanya hivyo?
Sio ndio uko nao upuzi.
Wacha kuniambia niko naye.
Mzee.
Kwani unani? Yaani huyu kijana husikii. Hata nikikwambia namna gani husikii.
So mzee, mimi ndo nilikidnap mtu bibi yako. Ni mimi.
Wewe ndio unajua, wewe ndio unajua hiyo maneno.
Ni mimi ndo nilikidnap bibi yako.
Unajua wewe.
Mzee bana, wewe tupeane tu heshima. Kama we kama umeona mimi sawa.
Wewe ndio unajua. Na wewe ndio unafanya hiyo mambo.
Mimi umetumana mpaka saa hii simu yangu nimenyang'anywa, sawa? Sina hata pesa, sawa?
Umenyang'anywa na nani?
Eh? Sasa natumia hata simu ya director wangu.
Unanyang'anywa na nani?
Si ni wao wezi wako ulituma hapa wakuje kuniattack.
Wezi, mimi niliwatuma.
Na hao watu niliwaangalia vizuri.
Mimi sikuwatuma.
Hao watu ndo waliattack bibi yako na ndio uliwatuma.
Gani?
Na basi kama sio uliwatuma, mbona walikuwa wanakujua?
Mimi sikuwatuma.
Hao wasema walikuwa wanasema nini nini cameraman?
Nani?
Walikuwa wanasema mbona unauliza story ya governor?
Nani?
Eh.
Tuonelete sura ya gavana.
Mbona?
Hiyo ni mambo ambaye siwezi kubaliana naye. Kwa sababu mimi hakuna watu nimetuma saa hii.
Unawatuma hadi kwa ofisi.
Mimi nimewatuma kwa ofisi.
Imagine.
Hata wewe ulisikia hivyo.
Si alisikia?
Nilikuwa hapa, nilikuwa.
Si unasikia?
Unajua sasa mnaweza kushikana muanze kuni confuse hapa.
Tuna confuse nini?
Mimi najua nyinyi ni watu ambaye wajaja. Unaweza kuni confuse ndio mnanipeleka hivi. Ati hawa watu walikuja na gavana.
Walikuwa kwanza walipiga Junior.
Gavana gani?
Wamekuja
Wewe uliniona hapa.
hapa wakapigana.
Wakapigana, walipiga nani? Huyu hatapigwa kwa sababu hata saa hii ako na kichwa gumu.
Mzee, mzee, mzee. Mimi niko na kichwa ngumu wapi? Hebu mzee, ni kichwa ngumu iko wapi?
Naona ako na kichwa gumu, hajapigwa. Unajua kama angepigwa angepata nini? Angejua vile anatakiwa kufanya. Lakini sasa inaonekana bado ni kichwa gumu.
Mimi ni kichwa ngumu.
Yeah.
Mungu akusamee.
Wacha kuniambia Mungu amenisamehe, mimi sina dhambi. Nimesamehewa. Kwa sababu mimi nasema ile ukweli iko.
Mzee, mzee, zile dhambi umebeba.
Wewe mtu huyu, kwa nini wewe kijana unatembea na wamama?
Zile dhambi umebeba ni
Mnatoana wapi na wamama?
bibi yako mimi nilitembea naye wapi? Mzee, acha kunitukana wewe mzee.
Mpaka unajua stori yao.
Mzee, acha kunitukana.
Kwa nini unakaa na wamama mpaka unajua stori yao?
Sawa? Sema bibi yako ukimkosea kwa nakuja kuniletea shida hapa. Ni mimi ni ama ni wewe?
Nani?
Ah, mzee bana.
Nani alimwambia kuja hapa?
Si ni wewe?
Sio mimi nilimwambia.
Kama sio wewe ni vitendo zako. Wewe ulienda huko ukamcheat na toshungwa na nini na nini.
Nani? Hakuna kitu kama hiyo.
Ah, hii wewe mzee, kwani hatujui?
Kama alikwambia hivyo, ulikuwako.
Na ukamwendea mauchawi na kutusijui nini na nini.
Wewe ulikuwako.
Eh?
Ulikuwako wewe unakaa kwangu.
Sasa mzee, si nyinyi mmeleta historia yote hapa kwa ofisi yangu.
Wewe unajua vile tunakaa.
Ukakuja hapa mkadharau ofisi yangu, oh inakaa vibaya, mbona mnakujanga?
Nyinyi ndio mnapanga hiyo mipango. Nyinyi, wewe ndio mnapanga hiyo mipango. Wewe umeshawahi kuniona mimi?
So nipange na yeye kidnap.
Mnapanga na hiyo mama. Hata kama amepatwa na wezi, yeye anajua wezi wanatoka wapi. Mimi sijui mambo kama haya. Huh? Unajua mtu akianza mambo yake na aanze kufanya mambo tofauti na watu wengine, atakuwa na mambo tu. Kwa sababu ameenda kuyatafuta. Wakati alienda kutafuta nini? Kama alikuwa mtu mzuri angekaa kwa nyumba. Kama alikuwa mtu mzuri angekaa kwa boma yake na kuwa mama mzuri na kuwa bibi mzuri. Lakini sasa ameharibika. Kila wakati ni mambo, kila wakati ni hii. Kwa nini mnaniletea mambo kama haya?
Mzee, sio mimi.
Washa kunikasiria mimi.
Sio bibi yako.
Ni nani?
Shida ni wewe.
Mimi sio shida.
Wewe ndio shida.
Mimi shida gani?
Sasa yuko na mtoto.
Kwani nimemkosea nini?
Sasa yuko na mtoto yote kwa boma.
Nani?
Sasa yuko na mtoto yote kwa boma.
Mtoto ameenda wapi?
Wako wapi?
Watoto wako.
Watoto wako wapi? Oh, yuko kwa boma.
Wako.
Sema ukweli.
Wako.
Say the truth to shame the devil.
Wewe unataka kujua nini kwangu?
Ama you are the main devil.
Nani amekupatia ruhusa wa kujua mambo yangu?
Hakuna mtu amenipea ruhusa.
Kwa nini unaniuliza watoto wangu?
Ni mzee, mimi siko ubaya na sikukutusi, lakini kitu iko hapa ni moja.
Nyumba yangu ni nyumba yangu na hakuna mtu anaruhusiwa kuniuliza maswali kama hiyo.
Saa hizi wacha nikuulize mzee. Vile nilienda nikapata bibi yako haiko kwa nyumba. Sikukupigia simu.
Siku gani?
Sikukuelezea. Si ni jana ama ni juzi. Sikukupigia simu na nikakuelezea mzee.
Sasa kama ulinipigia simu, ulijuaje hayuko kwa nyumba?
Si mimi nilienda kumtembelea kama mamangu mzee.
Kwa sababu wewe ulikuwa mumeongea na yeye na mlikuwa mumepanga.
Ni nini?
Ulijuaje? Na mimi sikujua. Ulijuaje?
Mimi najua kitu inakuudhi ni kwa sababu nilikuwa nimeweka kamera hapo ikachukua kila information, every information was taken, that's why you are now bitter.
Wewe ni mtu mbaya sana. Wewe unaharibu mambo yangu sana. Na mimi takushukulia hatua hii kwa sababu naona bado hausikii. Takushukulia hatua kubwa sana. Mimi hii mambo siwezi kukubaliana naye. Nimechoka. Kila wakati kwa media. Kila wakati ni mambo yangu inaongelewa. Kwa nini? Kwa nini hii mambo haiwezi kumalizika? Bado inaendelea, inaendelea. Bibi ameshikwa, sijui amefanywa nini, anakaa huko. Na hii mambo inaendelea, na hii mambo ni JJ, J, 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 nasikia JJ anatajwa. Kwa nini hawataji mtu mwingine? Ha? Wataongea. Washa kuninyamazia hapa, unaninyamazia hapa nini?
Haya, sawa. Acha nikuulize mzee.
Kila wakati ni JJ, wanataja JJ.
Nikiongea unasema naongea vibaya. Sawa.
Kwani jina imekuwa nini?
Shida okay, ni kwa nini wananitaja? Ushajiuliza hiyo?
Wanakutaja kwa sababu wewe una mambo unaigiza kwa wamama wanachana. Ndio wanakutaja.
Mzee
Kwa nini hawataji mtu mwingine?
mzee umechanganyikiwa.
Kwa nini hawataji mtu mwingine?
Umechanganyikiwa wewe.
Wakitaja mtu mwingine yote, watu si ni wengi. Kwa nini mbona wanataja wewe?
Umekuja hapa kufanya nini?
Nimekuja hapa kufanya nini? Nimekuja hapa unipatie bibi yangu mahali umemweka.
Na mimi nikakuuliza, ni bibi yako ni kiberiti nilikuwa nimemweka hapa. Mzee,
Mimi nitakupiga.
achana wewe.
Wacha kuniambia. Wewe umenizoea sana.
Sasa unataka unanivurugia nini sasa hii?
Wewe kijana umenizoea.
Nimefanya nini?
Usinione vile niko mzee uone kaka mzee kakuchezea hapa.
Mimi sijakuita kama mzee, wewe ndo unajiita.
Yaani unaona mimi ni mtu ya kuchezea hapa. Hata kama sina bodyguard naweza fuga. Wacha kuniambia mambo kama hii. Na ninajua unanidharau kwa sababu leo sijakuja na bodyguard.
Ni mzee, nimenyamaza, nimekudharau aje?
Ndio unanipeleka hivi, unaniambia ati mke wangu, mke yako kwani nimempeleka kwa mfuko. Hiyo ni maswali gani? Hiyo ni matusi.
Bibi yako sahi.
Kwa nini unanitusi hivyo?
Bibi yako sahi yako missing.
Ako wapi? Si uniambie, wacha kunyamaza. Unanyamaza unaniangalia, unashindwa nani akuuliza swali.
Wakati umeenda police station wamekwambia nini?
Niambie.
So wamekwambia bibi yako ako missing.
Wapi?
Ama hujaenda kuripoti ukasikia mahali ukiamua kama bibi yako ako missing.
Hata kama wamesema hivyo, mimi sitaki kujua hiyo. Kwa sababu hiyo polisi wanaweza sema mambo yote.
Sema wewe ndio umeiba bibi yako.
Wanaweza fanya mambo yote tu, wanaweza fanya.
Kama unataka kuua bibi yako sema tu.
Nani?
Wewe.
Wewe sasa wewe umeanza kuleta mambo ya kuua. Yaani unaona mimi ni muuaji.
Si ndio?
Wewe kijana.
Mzee, mimi sitaki vita.
Mimi kijana nasikia
Sitaki vurugu. Wale wezi ambao wamekuja kuniataka hapa ndio waliiba bibi yako.
unanishoma moyo wangu.
Na wewe unakuja kunisumbua hapa. Na hao wezi walikuwa wanakusemea wewe mzee.
Wewe sigani? Walikuwa wananisemea nini?
Wewe unafaa kuwa ndani wewe.
Wewe ndio umefanya hiyo mambo.
Ndio nifaidika na nini?
Wewe ndio unajua kule mlitoana na wewe.
Mbona wanikuja mpaka wanipore mpaka simu?
Mbona mimi wewe umeniona nimekuja na wezi? Mimi nimekuja peke yangu, umeniona nimekuja na wezi ama bodyguard? Ndio useme mimi nilikuja na wao. Yeah?
Mzee,
Wewe utasema maneno ile nataka useme.
mimi sitaki vurugu.
Washa kwenda huku na kunyamaza. Unanyamaza nini? Sasa ukinyamaza nitajuaje? Wewe kijana.
Mzee, fanya hivi tafadhali. Mimi sitaki ubaya. Sawa?
Mimi nimekuelezea sijui bibi yako mahali yako. Kama utaona ni mimi niko na bibi yako, enda uniripoti police station, mimi nitakuja. Sawa? Mimi sijui bibi yako mahali yako. Mimi bibi yako alini invite kwake. Kama alikuja hapa kutembea, I'm sorry. Sawa? Mimi sitaki kuintervene tena na story yako na maisha yako.
Mimi Sikia kijana, acha nikwambie.
Tafadhali. Tafadhali.
Nimekupatia onyo. Wakati nitakuona ama nisikie hiyo, utaniona. Kwa sababu mimi nitaendelea kuchunguza. Sikuachi, na hiyo mambo lazima nijue vile kinaendelea.
Sawa, mimi nipe mic yangu. Sawa. Lakini mimi maisha yako sitaki tena kwa maisha yangu.
Shauri yako.
Familia ya mashetani. Sometimes I wonder mbona nilijiingiza kwa hizi mavitu. Cameraman, kata hiyo kitu, hata sitaki kuona.